Rais William Ruto anashikilia kwamba alisimama na Rais Kenyatta wakati alihitaji rafiki katika siasa zake. Ruto ambaye amezuru ngome ya Rais Kenyatta katika kaunti ya Kiambu akiendeleza siasa za hasla ambazo Rais Kenyatta amekuwa akikashifu. Musa Sala na ukamilifu wa taarifa hiyo.
You will find something.
Huku sasa ikiwa ni dhahiri kuwa uhusiano kati ya Rais Kenyatta na naibu wake umesambaratika, Naibu Rais William Ruto amedai alimsaidia Rais Kenyatta wakati alihitaji usaidizi zaidi. Ruto sasa akionekana kuashiria kulalamikia kusalitiwa na Rais Kenyatta.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji rafiki wa kusimama na yeye, wengine walisema yeye ako na kesi, wengine wakasema yeye hafai kwa sababu baba yake alikuwa rais, wengine wakasema hafai kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka Central. Lakini mimi nilisimama na yeye wakati alikuwa anahitaji rafiki.
Lakini baadhi ya wandani wa Rais Kenyatta wanasema Ruto ameonyesha ukaidi kwa Rais Kenyatta, baadhi ya wabunge wakiandaa mjadala wa kumbandua Ruto kupitia bunge. Hatua ya Ruto kuelekeza siasa zake katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta kaunti ya Kiambu hii leo ikitajwa na wandani wa Rais Kenyatta kama njia ya kuendeleza ukaidi wa Ruto.
Kama serikali ya Jubilee tumeweka foundation ya kujenga barabara, ya kujenga reli, ya kuunganisha stima, ya kusomesha watoto, ya kuunganisha maji. Ile kazi mbili imebaki ya muhimu ni kutafuta namna ya vijana kupata kazi na vile ya kupanua biashara ndio tuondoe umaskini.
Rais Kenyatta akimshutumu Ruto kuwatumia wandani wake kumtusi, wa hivi karibuni kujiunga na kikosi cha Ruto akiwa seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata aliyepokonywa wadhifa wake kama kiranja wa wengi katika bunge la seneti wiki hii.
Mimi najua makosa hata si Uhuru, shinda ni huyu mtu wa kitendawili alipoingia kwa serikali.
Rais Kenyatta katika ziara yake hii leo akimtaka Ruto kujiondoa serikalini iwapo hajaridhika na utendakazi wa serikali anayohudumu. Siasa za kupigia debe ripoti ya maridhiano ya BBI zikiendelea, Naibu Rais William Ruto ameshikilia kuwa anastahili kuchukua usukani Rais Kenyatta atakapostaafu mwaka ujao. Ruto akitumia uhusiano wake na Rais Kenyatta mwaka 2013 kujipigia debe.
Simesaidiana na yeye kujenga barabara na kuunganisha stima na kufanya hiyo kazi yote. Rais akienda kupumzika, ni mtu ya kitendawili ama ni hasla anafaa kuendesha hii kazi?
Wiki moja tu baada ya Rais Kenyatta kufanya mkutano na viongozi kutoka Mlima Kenya katika ikulu ya Sagana, Ruto alifanya kikao na wabunge na maseneta nyumbani kwake mtaa wa Karen mjini Nairobi. Ruto akitumia kikao hicho kupima ushawishi wake katika mabunge hayo. Ruto sasa akikashifu sera mbalimbali za serikali huku akimkashifu Odinga kwa kusimamisha miradi minne mikuu ya serikali ya Jubilee.
Nilisikia mtu ya kitendawili juzi anasema wheelbarrow ni takataka. Mimi nataka nimwambie, we my friend, wacha ukumbavu, ache upuzi, ajue wera ni wera.
Musa Salah, TV47.